And he will just choose this which is seen now because they have restlessness in their decision.
Onekana leo, kwa sababu hana utulivu kwenye maamuzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hii roho inaambatana na roho ya inaambatana na umaskini.
And this spirit goes together with poverty.
Mtu tunapozungumza umaskini ni kukosa ukamilifu.
Once we talk of poverty, is to lack fulfillment, perfection.
Naweza nikaishia hapo kwamba ni kukosa ukamilifu.
I might just end up here. Is to lack perfection.
Kwa sababu nisikilize vizuri, kila mwanadamu aliumbwa na ukamilifu wake.
Listen carefully. Every human was created in their own perfection.
Roho ya umaskini inakupelekea kutokukamilika
The spirit of poverty makes you not to be perfect in the right intention.
kwenye kusudi sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Hizi ninataja ni tabia, lakini tabia nyingine ni kushindwa kwa mambo mengi.
These I'm mentioning are the sign. And another sign is failure of things.
Yaani wewe tangu umezaliwa
Since you were born,
kila kitu ni kufeli tu.
everything you try, you fail.
Ulifeli shule, ukajua sasa basi nitapambana kwenye maisha nitafaulu, na kwenye maisha unafeli.
You fail at school, and you say, like, I will fight in life, and even in life you fail.
Ukijaribu kupanga kufanya hiki hakiwezekani.
If you try to do this, you keep failing.
Inawezekana kabisa umepata na mtaji, umejaribu, umeendaenda, umefika mahali huwezi kuendelea
It might be you have even a capital, and you've tried different startups, but you keep failing.
kwa sababu una roho ya kushindwa.
It's because you have that failure.
Roho ya kushindwa inakupelekea kushuka au kufa.
That spirit of failure is within you, makes you down.
Hizi nazungumza
This I'm talking in the signs.
ni tabia za roho ya mauti.
The signs of the deadly soul.
Magonjwa.
Diseases.
Tabia nyingine ni magonjwa.
Another sign is diseases.
Na ukiona imefikia wakati sasa
And if you reach the time that you are reaching to diseases, now you are approaching an end.
imekupelekea mpaka kwenye magonjwa, unaelekea mwisho. Na ni vizuri ugundue mapema
And it's very good to know earlier that the spirit of death, for you to reject it and overcome it.
hii roho ya mauti, uweze kuiondoa na kuikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Unashangaa magonjwa yanayojigeuza geuza,
You just find different kind of diseases in your body.
na sio magonjwa homa ya siku mbili.
And it's not just like a favor of 2 days.
Na mara nyingi sana unapatwa na magonjwa yenye kukupelekea uhangaike kwa muda mrefu,
And you keep having diseases that makes you to struggle and hustle a lot of years and days.
yaani yenye kukupelekea uishi duniani usiye na pasipo amani,
That makes you to lose peace while you are living, to live in torture.
uishi kwa mateso. Ni magonjwa ambayo yatakuzuia hata kufanya vitu vyako viendelee.
There are diseases that will make you even not to do your things for success.
Hii ni roho ya mauti,
This is spirit of death.
maana yake imeua afya.
That means it has destroyed health.
Kumbuka, unapokuwa na afya njema utafikiri vizuri,
Once you are having good health, you'll think properly.
utaweza kufanya kazi zako ukiwa na afya.
You'll be able to work properly while you are healthy.
Lakini ukiwa afya yako dhaifu, maana yake inakuzuia pia.
But if you are having very bad and worse health, that means it also blocks you.
Lengo ni kukupelekea kukuua.
It blocks you not to reach somewhere, but it kills you.
Lakini kuna jambo lingine ni kuwa na ni ndoa kuharibika.
And another thing is having damages in marriage.
Nisikilize vizuri mtumishi wa Mungu.
Listen very carefully.
Jana nilizungumza nikasema hivi, kwa mfano, baba yako alikuwa na wanawake 10.
Yesterday I said this. For example, your father had 10 wives,
Mama yako aliachika wanaume 6.
and your mama broke up with 6 men until she died.
Mpaka amekuja kufa hakuna hata mwanaume aliye naye.
There is no man that she was together with.
Alafu wewe unakuja kuzaliwa una tabia nzuri kabisa, mzuri wa umbo, lakini nafsi yako inatambua nyinyi imetokana na mama wa namna gani na baba wa namna gani.
And now you are born, and you are too with good character. You are good with the body, but your spirit and soul, it knows your origin.
Ndio maana nimesema hivi, haya mambo jana nilisema hivi, haya mambo kutokuyashughulikia ndani ya kanisa.
That's why I've told you this. I said this yesterday. All these things, if you don't deal with them within a church, we are having a lot of divorces in churches.
Tumekuwa na talaka nyingi ndani ya makanisa. Tena haijalishi tumeokoka au hatujaokoka, mpaka kwa wachungaji hiki kitu kipo.
And no matter how we are saved or we are not saved, even to pastors and pastors, these things is there.
Tatizo sio uchungaji, tatizo ni msingi niliotoka.
The problem is not being a pastor. The problem is being the origin where I'm from.
Ni kitu kinanilazimisha.
It's something that forces me.
Nimezungumza, nimesema kila mtu una tabia zake.
And I said somebody, everyone got his own character.
Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu.
Do you understand me?
Sasa nimetoka kwenye asili ya kuachika.
And I'm from the origin of divorce,
Nimetoka kwenye asili ya watu wasioolewa.
and I'm from the origin of people who are not married.
Maana yake nini?
What does that mean?
Siwezi, maana yake ndani ya ule mfumo zipo tabia ambazo zinapelekea hayo matunda yaonekane ya kuachika au kutokuolewa.
That I fail because I've manifested that fruit that has conveyed the spirit of divorce and not having been in relationship.
Zipo.
And they are there.
Paulo akasema hivi, kutaka nataka kutenda, lakini nikijaribu kutenda najikuta siwezi,
Even Paul said this. I really like to do, but if you want to do, I find myself don't know how to do it.
kwa sababu ndani yangu kuna nguvu
Because within me there is a power, a driving force in me.
inayonilazimisha. Nataka lakini siwezi.
I want it, but I fail.
Maana yake ni nini, mtumishi wa Mungu?
What does that mean?
Hata kwa habari ya utakatifu,
Even in sanctification,
ipo nguvu ya Kristo ndani yangu inayonilazimisha niwe mtakatifu.
there is the power of Christ that makes me to be sanctified.
Sasa kama ndani yangu kuna ile inanilazimisha kutenda dhambi,
So even within me, there is something that is forcing me to sin.
unategemea nitatenda nini?
What will happen for me?
Jana nilizungumza nikasema hivi, maisha yangu yote nayoyaishi leo yalianzia huku ndani.
And yesterday I said this, my entire life that I live today, they began within.
Kama nilibadilishwa nafsi yangu, haya mengine nitaweza kuyafanya tu.
If I've changed my soul, all those things I'll be able to do them.
Na ndio maana kuna watu wanaishi katika hali ya ziki sana.
That's why people are living in total poverty.
Sikiliza nikwambie, hizi tabia za asili ndizo zimesababisha kuleta uchafu wa kila namna duniani.
And let me tell you, all this origin character, they are the one that caused to bring every kind of bad thing and evils.
Ndizo zimesababisha kuleta tabia ya wanaume kujichua,
They are the one that brought this.
kwa sababu mwili wake anashindwa kustahimili.
They even made men to do masturbation because they cannot overcome their body.
Ni nguvu iliyoko ndani yake inamlazimisha.
That desire forcing him to do something bad.
Anaogopa kwenda kutongoza mwanamke, atatenda dhambi, lakini ile haja ya tendo la ndoa lazima ifanyike.
They even failed to go to approach a woman because of sin. But that passion of doing sex is within them.
Ni roho inayotoka ndani yake.
It is spirit that is coming from them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Kwa hiyo naweza nikasema hivi, ile roho ya Sodoma na Gomora
And I might say this, that spirit of Sodom and Gomorrah
inatokana na nafsi zetu zilijengwa wapi?
is caused where our soul were made from.
Kwa hiyo dhambi hatuwezi kuishughulikia kwa nje.
So we won't deal with that sin outside.
Dhambi tunatakiwa tuishughulikie kutoka ndani yetu.
We have to deal with that sin from within us.
Ni lazima ugundue mbinu anazozitumia shetani kukuangusha.
It's very important to know all the tactics of the Satan that he's using to destroy, and if even blessings, we are blessed inside us.
Nilizungumza nikasema hata ni baraka, tunabarikiwa huku ndani na kisha tunabarikiwa kwa muonekano.
Thereafter, their manifestation is seen in the body.
Utajikuta kwamba ulikwisha kubarikiwa, kumbe ulikwisha kubarikiwa miaka 10 iliyopita.
You might see yourself you are blessed, but you might be blessed so long.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Lakini jambo lingine,
And another thing,
tabia za roho ya mauti
the sign of deadly soul is the spirit of shame.
ni roho ya aibu. Hii roho inasumbua watu na inatesa watu sana.
This spirit do tortures people, a lot of them.
Yaani wewe kwenye maisha yako umezungukwa na aibu.
That means in your life you're filled with shame.
Aibu isipokuangukia wewe,
If shame don't fall into you, it will fall into your son or daughter.
inaweza ikamwangukia mtoto wako ili uaibike. Aibu isipokuangukia wewe, inaweza ikamwangukia mume wako tu ili kuhusishe tu wewe.
If it doesn't fall into you, it will just fall into your husband just to destroy you.
Roho ya aibu.
The spirit of shame.
Hii roho ya aibu, soma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3
The spirit of shame, if you read the book of Genesis 3,
mstari wa 7.
verse 7,
Walipotenda tu dhambi
after committing sin, they found themselves naked.
wakajiona wako uchi. Unapozungumza uchi ni aibu.
Once you say nakedness is shame.
Sijui unanielewa?
Do you understand that?
Ni aibu.
It's shame.
Na hii shetani anaitumia kwa kiwango cha juu sana.
And Satan is using this a lot of times.
Maisha ya watu wengi yamezungukwa na aibu nyingi.
A lot of people's life is filled with shame.
Kinyume cha aibu ni kukosa, ni heshima.
Opposite of shame is lack respect.
Kama huna heshima, maana yake kinyume chake ni aibu.
That means if you lack respect, it's shame.
Kwa hiyo maisha yako yamezungukwa na aibu.
That means your life is surrounded by shame.
Ni hizi zote zinaachiliwa ndani yako na roho ya mauti.
All these signs, they are released inside you by the spirit of death.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Ngoja nikuelekeze utawezaje kutoka kwenye hii roho ya mauti.
Let me direct you in this way. How will you get out from the spirit of death?
Nisikilize kwa makini.
Listen very carefully.
Jambo la kwanza, ni lazima Kwanza ugundue hii inatokana na nini.
The first thing, You should know its origin.
Kama inatokana na asili ya kwenu,
If it's originated by your family,
unatakiwa uingie kwenye toba
you should now repent, get into repentance, repentance of a family.
ya familia. Uingie kwenye toba ya familia.
You should enter into family repentance.
Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 9, kuanzia unaweza utaelewa zaidi ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, wa 6 pale.
If you read the book of Daniel, Daniel 9, from verse 1 going to verse 5.
Daniel anatubia aibu ya utumwa.
David is repenting for that shame of slavery.
Daniel anatubia roho ya utumwa.
David is repenting that spirit of slavery.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kutubia asili ya kwao,
Now he's repenting about his own origin.
ndio iliyopelekea wawe watumwa.
Is what made them to be slaves.
Lakini
But
Yeremia anagundua siri
Jeremiah is knowing the secret
ya kwamba hata nchi ambao waliambiwa ni nchi ya ahadi,
that even the promised land they were told, but they don't have the goodness.
lakini hawayapati mema, wanaishi kwa kukimbia kimbia.
They live just running here and there.
Chakula wanakula, wanalima wao, lakini hawapati.
They eat food and they harvest, but they don't have it.
Hii iliwakuta hata wakati wa Gideoni kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kianzia mstari wa 20 pale, malaika anamtokea anamweleza wewe ni mtu wa namna gani,
Even this one faced them during Gideon time. In the book of Judges chapter 6, from verse 20, an angel is appearing, telling them, which kind of person are you?
lakini bado wananyanyasika.
But they still haven't been put down.
Lakini ni kwa sababu walitenda dhambi.
But it's because they sinned.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Unaingia kwenye toba.
You are getting into repentance.
Tubia asili ya kwenu ni njia ya kujitoa.
Repent on your origin. It's the way of taking yourself out.
Unajua, unapokiri yale maovu,
While you confess those evils,
maana yake unajaribu kueleza, lakini hutaki, unataka kutaka mfumo mpya.
that means you try, but you should get a new system.
Unaweza ukaingia toba ya muda mrefu
You might go to a long-term repentance if you can.
ukiweza. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja.
Let me testify this.
Kuna dada mmoja alinipigia simu akaniambia waliingia kwenye siku 90 wa toba
There is one lady called me and told me they entered in 90 days of repenting about their origin.
kwa habari ya asili. Mara kabla ya hizo siku
And after just those 90 days,
wao walikuwa na tatizo, kila tumbo lazima apatikane mtoto ambaye hazai.
in their offspring, there is one lady who fails to give birth.
Mungu akawafunulia wazi wazi, sio kwa maono.
And God revealed to them openly without using even visions.
Kumbe baba yao mdogo ndo kuhani
That means their uncle is the priest to that family, despite they were not knowing that.
wa ile familia, ingawa hakuna mtu aliyekuwa anajua. Na mara baada ya hapo alipata majibu yake.
And after that, they received the answers.
Lakini hiyo ilikuwa ni toba.
And that was repentance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nisikilize kwa makini.
But listen to me carefully.
Unapokuwa umeingia kwenye yale maombi
Once you are getting in that prayer
ya kujitoa kwenye asili, kama umegundua ni asili,
of getting away, if you know that is your own origin,
ukishatubu,
after just repenting, you should give offering
unatakiwa utoe sadaka kujiunganisha na damu ya Yesu
to connect yourself to the blood of Jesus.
ili kutoe.
For it to take you out, the Bible is saying,
Biblia inasema hivi, Yesu alitoa nafsi yake
Jesus gave his life for his friends.
kwa ajili ya rafiki zake. Na wewe ili kuungamanika na hiyo damu lazima utoe moyo wako.
And so do you. For you to connect yourself to that blood, you should give your offer, your heart.
Wewe huwezi kufa kwa ajili ya damu ya Yesu
You cannot die for the blood of Jesus just by offering.
isipokuwa toa ulicho nacho ili kujiungamanisha.
Offer what you have for you to connect yourself.
Nakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo,
I remember in the book of Genesis,
Mungu akamwambia nitolee, nipe mwanao wa pekee.
God said, give me your beloved son.
Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 22.
If you read Genesis 22, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nanilii mtoto wake akamuuliza, baba, tunatoa sadaka kwa ajili ya nini?
But his son asked him, what are we offering?
Ibrahimu akamjibu Isaka akamwambia, tunatoa sadaka kwa sababu ya upendo.
Abraham told Isaac, saying that we offer from love.
Yesu aliupenda ulimwengu akatoa nafsi yake.
Jesus gave out his life for us in love.
Na sisi tunatoa mioyo yetu kwa upendo wake kwetu,
So we give our heart and soul for him from love, for his blood to take us out.
ili damu yake itutoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umegundua kwa njia hizi ambazo leo nimezigusia, umegundua labda ni agano la La kichawi,
But if you have realized, like on this sign that I've touched, that you have knew is a covenant from witchcraft, now go into repentance.
ingia kwenye toba pia, kwa sababu lazima mchawi walipokuwa wanakukamata,
Because where the witches were capturing you,
ulikuwepo mlango ndani yako.
there were a gate within you.
Inawezekana tabia zako, inawezekana ndio ni hiyo asili ya kwenu.
Maybe your behaviors, maybe your origin from your family.
Kwa hiyo utakapokuwa unaingia kwenye toba,
So after repenting,
unatafuta uhusiano wako na Kristo,
you seek your relationship with Christ.
na yenyewe ni vile vile.
And it's the same way.
Kumbuka nimekuambia agano linaambatana na haya mambo niliyoyataja.
I told you the covenant goes along all these signs.
Ingia kwenye toba, toa sadaka kuitoa nafsi yako kifungoni,
You have to repent and offer yourself to get your soul out from that bondage, from that slavery.
kwenye huo utumwa, ili damu ya Yesu ikununue kutoka kwenye huo uchawi,
For the blood of Jesus to save you away from witchcraft.
halafu jiungamanishe na Yesu Kristo
And now connect yourself to Jesus Christ, for him to become the savior of your life.
ili aweze kuwa msaada kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba niishie hapo kwa hayo machache, mtumishi wa Mungu.
I want to end up here for today,
Lakini kwa sababu tunaendelea na hili somo,
but because we carry on with this lesson each day, we'll pray thereafter.
tutaomba huko mbele. Hili somo tutaendelea nalo na tutaomba huko mbele.
We'll continue with this lesson and we'll pray in 4 days.
Niombe tu, tuombe mtumishi wa Mungu.
May I just want us to pray now.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalitukuza jina lako.
Father, in the name of Jesus Christ, I glorify your name.
Sante kwa ajili ya maneno machache ambayo umetujalia watumishi wako.
Thank you for these few words that you have given us, your servants.
Naomba utufiche kwa damu yako ya thamani,
May you hold us in your holy blood, even helping us to understand more.
lakini naomba utusaidie kuelewa zaidi kwa jina la Yesu, kwa sababu tunataka kuiona mbingu, maana ya duniani yote yatapita.
In Jesus' name, because we want to reach to heaven. Because for everything will pass.
Ninakusihi amani yako itawale ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo.
And I beseech thee, your peace be bestowed into us, in Jesus' name.
Asante kwa sababu utatembea nasi kwa utukufu wa jina la Yesu.
Thank you because you will walk with us in the glory of your Jesus' name.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
May the Almighty God bless you all.
Asante.